So guys, kuna mtu alikuwa amenipigia hapa, hatukuelewana na yeye. Baadaye nikakuja nikampigia, akaniambia mvua inanyesha. Nikakuja nikampigia tena, hatukuelewana vizuri, lakini akaniambia eti ni sijui mtu wa Airtel. So sijui anataka nini. Wacha nimpigie tena. Airtel si lazima utumie credit. Hii namba unaona ilianza na huku. Hii hapa. Hii namba hiyo. Hiyo 0, hiyo +254 100. Hii namba. So nikampigia hapa. Nimpigia 2 hours ago. Akasema mvua inanyesha. Nikakuja nikampigia hapa 20 minutes ago, hatukuelewana. Akasema yeye ni mtu wa Safaricom, so ni mtu wa Airtel, I mean. So nataka nimpigie tena nisikie anasema nini, nisikie kitu akiongea sijui kitu gani na nini na nini. Wacha nimpigie tusikie vile anasema. Hello.
Yes, msee.
Ulikuwa unasema aje?
Nilikuwa nakwambia nimepata line yako naipenda kutumia vizuri.
Eh.
That is why nimekupigia simu. Kuna ile zawadi yako. Hapo awali nilikuwa nimekupigia simu kwa ajili ya zawadi yako nikuzawadishe na ile pesa.
Oh.
Nashukuru.
Mm.
Yes?
Eh.
Na pia tulikuwa tumejaribu kutuma kwa Airtel na kata kuingia namba ya Airtel kwako. Ndio maanake nikapiga simu niulize kama kuna namba nyingine uko nayo, basi nikuitie zawadi yako.
Eh.
Yes?
Eh, nakusikia.
Uko nayo?
Eh.
Uko na gani ingine zawadi yako?
Niko na ya Safaricom, mama, unataka Airtel?
Kama uko na Airtel nyingine?
Ah, sina Airtel ingine hapa saa hii.
Uko na Safaricom tu pekee?
Eh, na Airtel mbili.
Haina shida, naweza kukusaidia tu na hiyo Safaricom. Sawa?
Eh.
Hiyo namba ya Safaricom iko wapi? Iko kwa simu ama iko kwa simu nyingine?
Kwa simu ingine.
Iko kwa simu nyingine, eh?
Eh.
Hapo itakuwa sawa sawa. Kuna message nimetuma kwa hii namba yako tu tukiongea saa hii. Unaweza nisomea bila kukata?
Umetuma inbox?
Yeah, iko inbox, upande wa inbox kwa bando wako.
Oh, wacha niangalie.
Wewe unaweza angalia bila kukata?
Eh, naweza angalia.
Hebu just confirm.
Acha niangalie tu saa hii.
Angalia tukiongea, sawa?
Umetuma
Yes?
hii ya Airtel, eh?
Yeah, inatoka Airtel.
Eh, imesema get 50% extra data.
Nakwambia. Ah ah, inasema
Inasema aje?
no?
Eh?
Inasema dear customer.
Eh, sijaona bado.
Hujaona hiyo?
Mm.
Na itatuma nirudie, na itatuma tena uangalie kwa bando wako.
Oh, sawa.
Usubiri, sikate simu
Sawa.
kwa hii namba ya Airtel yako. Subiri niweze kuiconfirm in my side. 0753 20. Hebu angalia.
Nangoja, oh, imekuja.
Inasema pia
Dear customer.
yes.
OTB.
Yes.
Imepeana code hapo.
Inatoka wapi message? Inatoka Airtel ama kwa mtu?
Has been sent to your mobile number.
Yes.
Inatoka kwa Airtel.
Ya, hebu nisomee namba umepewa ni ngapi?
Sasa ndio ya nini?
Yes.
Hii kodi ndio ya nini?
Nisomee hiyo kodi kama utaki kusoma kata simu yako. Ati ni ya nini? Si mimi najua ndio maana nikakwambia soma.
Sasa ungeniambia kwanza ni ya nini nijue.
Unanisomea sasa nikuambie what follow.
Najua siwezi tuma kitu yenye sijui ni ya nini.
Sawa basi kama huwezi jua kumaanisha hujaniamini, message nimekutumia kutoka Airtel. Then uniambie message ni ya nini? Kata hiyo simu yako.
Mm.
Utaki zawadi yako? Nisikubembeleze na zawadi ni yako.
Sasa hata ukipea mtu zawadi kwani unamuongelesha hiyo shwari?
Wewe unakaa kama wewe una behave kama unaijua. Kama unajua basi, kama ungejua usinipigie simu.
Mm.
Nitolee hiyo zawadi. Nijaribu kukusaidia unaanza kuniambia message ni ya nini? Zile message inatoka Airtel.
Yeah, inatoka Airtel of course. But sasa si nimeuliza tu ni ya hii nini hii si ni.
Na mbona utauliza zawadi ni ya nini? Ungenisomea message ile iko. Watu wa Safaricom wakituma message Airtel, Unanisomea message hiyo yenye nimetuma kwa bando wako.
Si mtu anajua kwanza ni ya nini?
Na hiyo message imetoka kwa mtu, natoka kwa Airtel. Na unaniambia tena ati ni ya nini?
Hata ikitoka huko si mtu anajua tu. Sasa unaweza tuma kitu ya hujui ni ya nini?
Nimekwambia nisomee, hebu usiwe time na usimalize credit yako tafadhali. Nasikia?
Eti?
Hello?
Eh, unasema aje?
Kata simu yako kama hutaki kusoma.
Si credit mimi ndio nimeweka, ikiisha haina shida. Ni vile nilikuwa nataka kujua ni ya nini.
Eh, kisha lakini sasa usinisumbue, niko na wateja wengi sana.
Sasa nimeuliza tu swali.
Niko busy tafadhali.
Sasa mtu akiuliza swali unamjibisha vibaya hivyo hata kama unampea zawadi.
Nakwambia niko busy, tafadhali, niko na wateja wengine. Please hang up the phone. Hang up the phone please.
Sawa basi.
Ya kata simu yako tafadhali.
Haya poa.
Sio kukuja kukubembeleza kama wewe ni mtu mdogo. Nakwambia ni message unaweza kuniambia message ni ya nini? Si ni message ni ya Airtel.
Ni sawa basi, sawa.
Kama ingekuwa ni mtu binafsi mwenye amesema unisomee hiyo kodi ingekuwa vibaya, lakini message imeconfirm kwa bado yako inatoka Airtel.
Si uliniuliza namba ingine, ningekupea namba ingine unitumie zawadi direct. Mbona unanitumia ni code?
Si wacha nikuelezee kitu moja, hata kama ungenipea hiyo Safaricom umesema uko nayo, process kubwa ingebidi tupitie. Si eti ukinipatia tu namba zawadi inaingia. Kumaanisha ungeuliza tena maswali.
Si mtu
So nimeona hiyo maswali mengi. So
ilikuwa zawadi ya gani? Zawadi ya nini?
ati nini?
Ilikuwa zawadi gani hiyo?
Na kwanza ulikuwa unataka kuniambia nikuwekee zawadi yako, unapata zawadi ambayo hujui inatoka wapi?
Ni pesa ama ni nini? Si umesema nikutumie namba, si hivyo ni pesa unanitumia?
Alafu mbona unauliza tena ni nini?
Sasa ndio nauliza ni pesa ngapi unanitumia?
Hey, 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 hey. Hebu kata simu yako Richard.
Si uniambie ni pesa ngapi kwanza?
Nilikuwa nimekuambia 5000 na kama hutaki si lazima, I my job.
Ni sawa basi. Hao ni wakora hao. Ananiambia nimtumie namba, namtumia namba aje? Hata kama mimi ni mjinga. Siwezi mtumia namba, hata kama amenitumia hii ni kodi. I know. Dear customer, your OTB has been sent. Kwani namtumia kodi yangu aje? Mimi ni mjinga aje? These people, they are trying to fool me. Anataka tu hivi ndio wanakulia sasa, hao ndio wanakanga manini hapa. Eti zawadi, zawadi sina mtumia namba, ananitumia kwa hiyo namba ingine. Kwani lazima nimtumie nini? Lazima nimtumie, si ningemtumia hiyo namba tu atume hiyo zawadi huko direct. Ni vitu tu hawa ni wakora tu hawa. It's just okay. So this is how people are playing their cards. They are trying. Amepata mbaya. Yeah, so you are supposed to be careful by them. Hizi vitu zinachezwa tu hivyo. Na hivyo ndo kuna kuanga. Yeah, so be careful. Usikuwe ukipeana kitu yako yote hivyo.